Unapokwenda kuwatembelea waliotangulia mbele za haki, huwa unaikumbuka akhira. Na muumini mjanja na muumini mwerevu ni yule ambaye huwa ana tabia ya kwenda makaburini. Akiwa na hali nzuri anakwenda makaburini ili atambue ya kwamba hali nzuri aliyokuwa nayo hatodumu nayo, iko siku na yeye atakuwa chini ya kaburi kama walivyokuwa wengine. Kuzuru makaburi kunarithi mazingatio. Wakati utakapoona kuna marafiki zako, kuna wazazi wako waliotangulia mbele za haki. Ziyaratul qubur yurithu lintibah, kuzuru makaburi kunamfanya mtu awe makini, kunamfanya mtu aamke kama alikuwa amejisahau. Kuzuru makaburi yurithu zuhd wal-i'rad ani dunya. Kuzuru makaburi, moja ya faida yake kunamfanya mtu aione dunia si hivyo watu wanavyoitambua, aione dunia ya kwamba ni mapito kama ilivyowapitikia hawa walioko ndani ya makaburi na mashimo leo, itampitikia yeye vile vile. Lakini ziyaratul qubur turithu raghba fil akhirah, la ilaha illa Allah. Kuzuru makaburi, kwenda kuwatembelea waliokufa, kunarithisha vile vile kuipenda akhira na kuto kuiogopa akhira. Na hili ni wakati wa neema na wakati ambao vile vile si wa neema. Ndugu zangu Waislamu, jambo la kuzuru makaburi ni ishara ya upendo kwa wale waliotangulia mbele za haki, ni ishara ya mahaba kwa wale waliotangulia mbele za haki, na ni jambo lina faida nyingi mno. Katika faida zake ni al-ihsanu ilaihim, ni kuwatendea wema, ni kuwatendea wema. Unapomtembelea mtu kwenye kaburi lake, we umemtendea wema. Sikuambii kama umemtembelea mmoja kati ya wazazi wawili. Waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bilwalidaini ihsana, wa bilwalidaini ihsana, na wazazi wawili kuwatendea wema. Kuwatendea wema wakati gani? Wakati wako hai tu? La, wakati wako hai na wakati wametangulia mbele za haki. Kwa hivyo hata wazazi waliokufa, tunapoondoka tukenda tukawatembelea makaburini mwao, tukenda tukayalima makaburi ya wazee wetu, tukenda tukayasafisha makaburi ya vipenzi vyetu, huwa tumewatendea wema wakiwa wametangulia mbele za haki. Kwa hivyo ndugu zangu, moja ya faida ya kuzuru makaburi ni al-ihsanu ilaihim. Faida ya pili ni ashukuru lahum, la ilaha illa Allah. Waliotangulia mbele za haki, baadhi yao ndio wametulea, na lau si wao leo tusingekuwa mahala hapa. Waliotangulia mbele za haki, baadhi yao ndio waliotusomesha. Haya tuliyokuwa nayo ni kwa sababu ya juhudi yao. Waliotangulia mbele za haki wengine ndio wametusaidia mpaka leo tukawa ni watu. Waliokuwa mbele za haki, baadhi yao walijitolea mali zao na kila walichokuwa nacho ili sisi tuweze kubakia na tuweze kufanikiwa. La kuwafanya hawa ni nini? Nini cha kuwalipa? Ni kuwashukuru, na kuwashukuru huko hakuna moja, ni kuwatembelea katika makaburi lao. Raha iliyoje unapoondoka wewe unayeishi mjini hapa, haulimi hata siku moja, lakini ukaondoka ukenda kwenye kaburi la baba yako, kwenye kaburi la mama yako, ukachukua jembe kwa mikono yako miwili, wewe ukalilima kaburi la baba yako na mama yako, na baada ya hapo ukalimwagia maji, kaburi likabakia liko hai kwa sababu yako wewe. Kwa nini usiwe na baraka? Na kwa nini Mungu asikupe umri mrefu? Na kwa nini Mungu asikuondolee matatizo kwa sababu ya kulienzi kaburi la mzee wako? Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu wapendwa, moja ya ibada muhimu, moja ya jambo kubwa ambalo limeachwa kwa sababu ya fikra potofu ni jambo la kuzuru watu waliotangulia mbele za haki. Faida ya tatu ni adduau lahum. Faida ya mwisho, ziko nyingi lakini niishilie hapo. Adduau lahum, e wallah.
Dua, kuwaombea dua. Nini tutawapa waliotangulia mbele za haki? Nini tutawapa wazee wetu waliotufanyia mambo leo tukawa tunasikika tunaonekana? Tutawapa kitu gani? Baba aliyekuwa yeye anasumbuka, yuko tayari akae na njaa, lakini wewe ule ili ukue. Leo umefikia ni muheshimiwa fulani, kitu gani utamlipa mzee wa watu isipokuwa dua? Idha mata ibnu adama inqata amalu illa min thalath, min hadhihi thalatha au waladin salihin yad'u lah, mtoto mwema anayeweza kunyanyua mikono akamuombea Mungu mzazi wake. Allahumma ighfir li waliwalidayya waliman tawallada minhuma, Mungu nisamehe, msamehe baba yangu, msamehe mama yangu na waliowazaa hao. Waliman tawallada minhuma warhamhuma kama rabbayani saghira, Mungu wahurumie ya Rabbi, nilipokuwa mdogo walinihurumia. Ijzihima bil ihsani ihsana wa bisayiati afwan wa ghufrana, Mungu yale mazuri walioyatenda, Mungu ya Rabbi walipe uzuri. Lakini ya Rabbi, baba na mama waliwahi kukosea kwenye maisha yao, Mungu yale mahovu wasamehe, waondolee. Raha iliyoje mtoto anayemkumbuka mzazi. Lakini raha zaidi ni ipi? Mwenyezi Mungu atupe taufiki hiyo, ni kuwakumbuka, kuwaombea Mungu wazazi wawili baada ya kila swala, baada ya kila swala. Al-Imamu Zainul Abidin wa Sayyidu Sajidin Ali ibn al-Husayn salawatullahi wa salamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Anamuomba Mungu, Mungu ampe taufik, Mungu ampe uwezo baada ya kila swala aweze kunyanyua mikono awaombee Mungu wazazi wake wawili. Ndugu zangu, jambo la kuzuru makaburi, moja ya faida yake tukifika pale huwa tunawaombea Mungu wazee wetu waliotangulia mbele za haki.